Kama unapozungumzia mchezo wa kickboxing na jambo kubwa zaidi, basi ulikuwa unampata hapa bondia Japhet Kaseba champion. Amekuwa ni mtu bora sana, lakini mpaka hivi sasa pia amekuwa ni kiongozi wa masuala mazima ya mabondia hapa nyumbani Tanzania. Historia yake, maisha yake, mambo yake yalikuwaje mpaka hivi sasa, mwenzetu Rosemary Timzo Karugira ameweza kufanya naye mazungumzo maalum kuhusiana na maisha ya Japhet Kaseba champion.
Kanyigo Sports Lady Timzo Rosemary Karugira. Hii leo tunakwenda kuangazia masuala ya masumbwi. Leo niko na mwamba kabisa Japhet Kaseba. Huyu ni mtu wa kickboxing. Naamini kama wewe ni mtu wa ngumi, swala la Japhet Kaseba na mambo ya kickboxing si geni kwako, mtu ambaye amekuwa champion ndani na nje ya nchi. Kaseba, uko sawa?
Osh. Kazi kazi, nga nga nga.
Ganga.
Nga nga nga.
Hebu kwanza tushtue kidogo. Niko vizuri?
Hatari, hey. Oh, oh. Hey, mbili, moja mbili. Hey. Hey, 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 mbili. Hey, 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 hatari. Unatisha, unatisha, unatisha.
Niko vizuri mwanangu.
Hey.
Kaseba namkalisha huyu. Nitaka kumwonyesha.
Hatari, hatari.
Niko vizuri. Nimwambia nimetoka kwenye mambo ya karate, sasa leo nimeamua kwenye mambo ya boxing. Eh bwana, usije ukajichanganya. Leo ngoja usikie, usikilize nondo techniques zinatakiwa kuwaje na wewe utoke na somo, tusitoke bure. Kaseba. Eh bwana, mwambie mtu asiyemjua Kaseba. Kaseba ni mtu wa aina gani? Ameanzia wapi mpaka leo jina Kaseba na kickboxing?
Kaseba kutoka safari ndefu. Kaseba kutoka mbali sana kwa sababu Kaseba kaanzia kwenye karate. Nianza karate nikiwa bado mdogo na miaka kama 7 hivi. Baada hapo nikaja kupata wafadhili, kwa nikacheza boxing. Baada ya kucheza boxing nikapata wafadhili, baadaye nikaingia kwenye kickboxing. Kwa hiyo nikasafiri napigana nje, nikanaishi Netherlands huko Spain wapi. Kwa hiyo mimi nikawa muasisi wa kwanza kuleta kickboxing ndani ya Tanzania. Na baada hapo pia nika mix mix na boxing, lakini nilikuwa nimebase sana katika kickboxing kwa kipindi hicho. Ingawa na boxing pia nilikuwa naipenda, kwa hiyo nilikuwa naifanya kwa ajili ya kujiburudisha zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi ni bingwa wa dunia wa mchezo wa kickboxing, ashika mikanda miwili WKL na WKC, World Kickboxing League na World Kickboxing Circuit. Na pia katika upande wa boxing na mikanda mingi tu ya ubingwa wa Tanzania, ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo najaribu kubalance sehemu zote mbili.
Nini kilikushawishi Kaseba kuingia kwenye mambo ya boxing? Michezo ilikuwepo mingi sana. Afu unaanzia mchezo wa karate, baadaye unaingia kwenye kickbox, inarandana hiyo. Kwa nini uliamua kuingia huko?
Kwanza unajua zamani, unajua wakati ule mashabiki, mastaa kina Van Damme, kina Bruce Lee nini, kwa hiyo inatuvutia sana kwamba unaona jamaa wanapopigana ilikuwa kitu kizuri sana. Lakini kubwa kuliko vyote, unajua mimi nimezaliwa Upanga. Kwa hiyo unajua Upanga ulikuwa unaonekana watoto wa mama kule zaidi. Kwa hiyo watu wa
Mna going nini?
Uswazi kwa kivamia kule wanafanya fujo kidogo. Kwa hiyo da tutaka kwa kidogo wanyonge, kwa kiasi kwamba ilibidi lazima tu train, ndio kitu cha kwanza makarate kwa sababu ya kujilinda zaidi.
Okay. Kabisa.
Sababu Upanga ilikuwa wakati watu wa Uswazi wakaingia mule wanavuruga, sio?
Na hiyo ndio ikawa mwanzo sasa kuingia kule.
Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa kuingia mule kwa sababu kupata zaidi ulinzi, kuwa na self defense zaidi yani. Na kisa cha kuingia kwenye boxing ilikuwa kwa sababu ya kutengeneza kitu kinaitwa kickboxing, kwa sababu hatukuwa kickboxing kipindi hicho. Kwa hiyo nicheze mchezo mwingine pia kwa ajili ya kuunganisha na karate yangu ambayo nilikuwa nafanya, sasa nianza na karate nipate kickboxing. Lakini Mungu si natumani, baadaye nikaja kupata wadhamini kabisa wakanichukua kwenda kujifunza kickboxing original kabisa.
Kalizama pase.
Pasi kabisa ndio nikaileta hadi Tanzania pia.
Kuna mtu anaweza akajiuliza tofauti ya kickboxing na boxing yenyewe. Kwa sasa ngoja kwanza ni pause. Kwa sababu mkono wako ni mmoja. Kwanza vua hiyo, ulikuwa nataka nikushtue uone kwamba uone kwamba niko sawa.
Kwa hiyo uko sawa? Yaani ukubali.
Up then tuje tupige story vizuri.
Yaani mwandishi unaendana na kile kitu unachokioja.
Na kile kitu ambacho tuendene, watu sio kaona kwamba ule mama ameishia tu kwenye karate. Alafu leo nimekutana na mwalimu, umesikia ameanza karate, amekuja kwenye ngumi. Bwana nitakuiva.
Tayari.
Kaseba, yes, kama ulivyosema.
Kuna unajua kwa macho vinaonekana vinafanana, lakini kuna utofauti mkubwa hasa katika utendaji. Kwa sababu katika kickboxing pia kuna boxing, lakini tofauti ya kickboxing kuna mateke. Hapo sheria za upiganaji wa kickboxing na boxing kidogo zinatofautiana, kwa sababu kwenye kickboxing unaruhusiwa mpaka kushika, unaruhusiwa kupiga mateke, kupiga vifuti, kupiga ngumi za kuzunguka, kitu ambacho hakiruhusiwi katika boxing. Boxing wao ni ngumi tupu, na sasa wanajaribu kulenga kichwani, ingawa wanapiga na kwenye tumbo, lakini hawaruhusiwi kupiga mateke na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna utofauti fulani hata katika upiganaji. Unajua mtu anaweza kaona watu wanapigana lakini tofauti. Mfano katika boxing wanajaribu, wanacheza zaidi. Wanacheza, wanatembea, wanagusana. Lakini kwenye kickboxing hakuna kitu kama hicho. Kickboxing ni kupigana. Wewe unatoka huko, unatoka huko, mnakuja mnapigana tu. Kickboxing mtu anaweza kukutana anatembea tembea, anakimbia, anafanya nini? Alafu kukinga sana sio sana, wao zaidi ni kukwepa na kutembea.
Lakini kickboxing ukipiga kukumbatiana, kushikana nini ambayo yenyewe ndio inaruhusiwa.
Kushikana shikana, kukumbatiana kumbatiana, watu wanapoteza muda.
Kwa hiyo unakuta kwenye kickboxing zaidi wanapigana zaidi, sio kutembea zaidi, sio kukimbizana zaidi. Kwa kuna tofauti, lakini kikubwa zaidi kinacholeta utofauti ni kwamba kwenye kickboxing wanatumia mateke, wanatumia viwiko, wanatumia magoti, knees. Kwenye boxing wanatumia ni gloves tu, miguu. Kwa hiyo ni tofauti. Kwa hiyo boxing wanatumia mikono mitupu yani.
Kwenye boxing yenyewe tofauti na kickboxing. Hapa kwenye kichwa ndo zinahesabika point, huku kwingine unakuwa tu kama unamlegeza. Ninyi kwenu inaruhusiwa kwenye kickboxing eneo hili?
Huko yani huko ndo kwenyewe zaidi wanapiga sana. Yani huko unakuta kama ukiangalia sasa style yetu ya Thai boxing, asilimia kubwa ya watu hata meno ya mbele unakuta hawana kwa sababu ya zile elbow kupiga kichwani, kwa sababu huko ndo point yenyewe, huko ndo kila kitu. Kwa hiyo watu wengi wanachanika, wanaumia sana, ndio maana unaona watu wengine hata mabondia wengi kidogo watu wanaonekana kama hatuko sawa sana, kwa sababu ngumi nyingi sana zinapigwa sana kichwani.
Ya, kama akili kwenye ya
Kichwani ndio njia rahisi ya kumaliza mchezo, kichwani ndio njia rahisi ya kuchukua point. Hata point wanahesabu zaidi kichwani kuliko katika sehemu zingine za mwili. Ingawa unaruhusiwa kupiga, lakini unapiga kwa ajili ya kumlegeza mtu na kumpiga knockout zaidi.
kumlegeza.
Lakini pointi zote ziko kichwani. Kwa hiyo ni mchezo ambao unadili na kuathiri sana kichwa zaidi.
Hivi tukumbushe, ilikuwa ni muda gani kwanza, umetumia muda gani kuwa kwenye kickboxing mpaka leo unasema sasa nimetundika daruga kwenye kucheza
Unajua kickboxing nilistaafu rasmi tangu 2008 baada ya kurudi Japan, kwa sababu nilikuwa napiga mara nyingi nchi mbalimbali. Ninapiga mashindano ya K1 Japan, yale ambayo ni mashindano makubwa sana duniani. Kwa baada ya kurudi, na sababu hasa ya kustaafu, kwa sababu baada ya kukosa wapinzani, kwa sababu mara kadhaa nimekuwa naandaliwa mechi, wapinzani kutoka nje wanakuja hapa, kila dakika mwisho wanakutana wanakuwa waje, lakini mimi nimeshaweka camp labda Nairobi, labda South Africa kwa muda mrefu, gharama, maumivu ya mazoezi.
nje ya nchi?
Kwa nikakuta kwamba unakuta unakaa muda mrefu bila kufanya mapambano, kwa hata uwezo wako unashuka, mood inapotea. Kwa hiyo nikaona imeshafika muda acha niache. Kwa tangu 2008 nilikuwa nimeshaacha kila kitu. Kwa chochote kilichoendelea baada ya 2008 nilikuwa nafanya kama burudani kwa ajili ya kujifurahisha tu.
Hapa Tanzania ukuwa na wapinzani, uliwahi kufanya research kujua ni kwa nini watu hawakuingia kwenye kickboxing wakaleta ushindani kama ambavyo tunaona sasa hivi unapozungumzia ngumi, yani kila mtu ana mtu wake. Utamzungumzia Ibrahim Class anaweza akakutana na yuko nani Twaha Kiduku, utamkuta yuko Mfalme Wanakos kule, Mfaume, yani wapo wengi sana kwenye ngumi, lakini kwako ni tofauti.
Kickboxing iko na washabiki wengi na wapinzani wengi sana. Tofauti ilikuwa katika kilo. Yaani katika kilo zetu za kilo 79 walikuwa sio wengi sana. Ile hizi weight ndogo ndogo walikuwa wengi mashindano, kama unakumbuka tulikuwa tumeshaanzisha maligi kibao ya bingwa mabingwa kilo 75 kina Kanda Kabongo, kina Pendo Njau ndio walipoibuka kipindi hicho, kina Emmanuel Shija, kina Dame Mlisho, watu wengi. Sema tatizo ambalo lilikuja kujitokeza kwa kipindi kile, tulikuwa tunapata sana support, Azam wakatupa sana support, wakatuletea gari zao pale, wakatuletea muziki, wakatuletea vinywaji. Kusema kweli Azam kusema kweli walitupa support kubwa sana.
Azam hao
Nadhani ni kampuni pekee ambayo ndio ilikuwa inatupa support. Kwa hiyo ndio maana nachoweza kusema kwamba naendelea kushukuru sana Azam. Azam imekuwa imejionyesha katika michezo miaka mingi. Sasa fikiria tulikuwa tunacheza kipindi hicho miaka ya 90, lakini Azam ilikuwa bado ipo. Gari ya Azam ilikuwa unaikuta pale, ilikuwa inatupa muziki, inatupa support mbalimbali, ulingo kulipia.
kabla haijawa na mambo ya media
Kabla tujana mambo media, lakini bado still ilikuwa inatupa support sana.
walikuwa wana support kwa vitu vile vichache walivyokuwa navyo,
Kwa hiyo kwa upande wangu naona Azam ni chombo ambacho kilikuwa karibu sana katika kusupport michezo. Sikatai kuna vyombo vingine vilikuwa vina support pia kwa ajili ya kutoa matangazo hapa na pale, lakini Azam ilikuwa imeingia deep zaidi kwenye michezo. Kwa hiyo ni kitu ni promote zaidi.
kuipromote zaidi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho naendelea kushukuru, naendelea kushukuru sana Azam na kuiombea sana.
Mara baada ya kustaafu, umefanya mchakato gani wa kuhakikisha wanapatikana wakina Kaseba kwenye kickboxing na kickboxing Tanzania inarudi kwa heshima ya Japhet Kaseba?
Unajua kickboxing ni mchezo mkubwa sana. Kickboxing ni mchezo ambao una washabiki wengi na una uwezo mkubwa, na watu kitu ambacho hakijui, boxing ilikufaga kabisa. Mimi kupitia kickboxing niliweza kuisupport boxing hasa katika mashindano yangu makubwa ambayo nilikuwa nikifanya ubingwa mabara Diamond wapi, nilikuwa naingiza bout za boxing, nilikuwa nachezesha kina Rashid Matumla, kina Malwa, mabondia wengi wakubwa walikuwa wanacheza katika mechi yangu kwa ajili ya kuwasupport. Ndio taratibu nikaanza kurudisha mpaka boxing tena ikarudi ikasimama. Lakini mbali hapo nimekuwa na support sana vijana mbalimbali katika kickboxing. Ndio maana unaona katika kipindi changu nimeibua mabingwa wengi, kina Kanda Kabongo, kina Pendo Njau, kina Emmanuel Shija, kina Dame Mlisho, kina Chandeli, kina Magwila, mabondia wote ambao unajua mabingwa, kina Hamisi Mwakinyo, wote waliinuka kupitia mimi ndio niliwanyanyua, kina Ashraf Suleiman Zanzibar, kwa tulienda kunyanyua kickboxing.
Wamepitia kwenye mikono ya Japhet Kaseba.
Kwa hiyo tujaribu kuisupport sana kwa kushirikiana na kakaangu Abdul Satari wa Zanzibar. Ingawa kidogo baada ya changamoto hapa na pale, watu wengi waweza kuogopana baadaye, kwa kidogo ule mvutano ukaanza kupungua, na hasa Azam kwa kipindi fulani kidogo na wenyewe kidogo kama hawa wamejitoa fulani, lakini walijitoa kwa sababu mabondia wenyewe walikuwa hawahamasiki, kwa sababu tunaandaa mashindano makubwa.
Hawahamasiki.
Tushafika kipindi tutengeneza mabingwa wa Tanzania, tukafuatia hatua pili tutengeneza mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati, tulishaifanya. Ndio kipindi kile nilitoa mabingwa kina Golola, kina Alphonse Kakana, mabondia wengi sana kutoka Uganda na Kenya.
Uganda wa Golola ndio.
Tuwaleta wale, tuweza kuwanyanyua, lakini mabondia wa Tanzania wakaanza kuwa kidogo kuwa vivu, wakaanza kuogopana. Kwa watu wanaandaa mashindano makubwa, tumeshafikia level ya juu, kwa sababu level ilikuwa tunaenda hatua kwa hatua. Tutengeneza mabingwa kwanza wa Tanzania, ili mabingwa wa Tanzania waje kushiriki dhidi ya mabingwa kutoka Afrika Mashariki na Kati. Na kipindi kile tukaandaa mashindano ya Tanzania, Kenya na Uganda, lakini lengo ilikuwa tutengeneze timu sasa kutoka Afrika Mashariki na Kati ambayo itaweza kupambana na mabingwa mabara kutoka mabara ya Asia na sehemu nyingine. Baadaye tupate timu ambayo itapambana na mabingwa wa dunia. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda hatua kwa hatua, lakini sasa bahati mbaya baada ya mabondia wengi kuwa mabingwa tayari wa Tanzania, wakaanza kulizika, wakaanza kuwa sema washiriki, eti mwingine anasema wetu ametuzuia, yaani ikaanza kujisikia, wakaanza kutengeneza kwamba ameshafika sehemu. Lakini kikubwa kutoka kwangu ambacho nilikiona ilikuwa hasa ni hofu, walikuwa wanaogopana wenyewe kwa wenyewe. Ilifika sehemu kila mtu bingwa, sasa nani anacheza na nani? Ikatokea kitu ambacho kama kinachotokea sasa hivi kama unavyosikia katika upande wa boxing kati ya kina Hassan Mwakinyo, kina Kiduku, kwa unakuta hawa wote ni mabingwa, lakini sasa nani acheze?
Kila mtu analinda brand yake.
Mashabiki wanalinda wenyewe pia wanahofiana kwamba kila mtu mmoja anaogopa kudondoka.
Mtu ambaye anacheza boxing ya kawaida, kuna ugumu wowote wa kuweza kuhamia kwenye kickboxing au wa kickboxing kuhamia huku? Kipi ni kipi hapo?
Kila kitu kinawezekana. Ni rahisi zaidi mtu wa boxing wa kickboxing kumleta kwenye boxing.
Rudia tena,
Ni rahisi zaidi mtu wa kickboxing kumleta kwenye boxing.
kumleta kwenye boxing.
Ingawa atakutana changamoto za mwanzoni.
Okay,
Kwanza kuna changamoto za kibiashara na kisiasa. Boxing ni mchezo wa biashara, mchezo wa kisiasa wa boxing, kwa sababu unalinda brand za watu kwa ajili ya maslahi ya watu, kwa sababu uko kibiashara zaidi.
wa boxing huo,
Kwa hiyo unapotoka kwenye mchezo mwingine kuja kwenye mchezo mwingine, si rahisi kukupa hiyo nafasi, kwa sababu unaweza kuharibu biashara za watu. Kwa hiyo utapata hujuma nyingi sana na utapata kazi kubwa sana kuweza kuwashinda wale unaowakuta kwenye boxing, kwa sababu hawatakupa, wewe ni mgeni, hawatakubali udondoshe brand zao, kwa sababu biashara za watu wengi zitakufa.
kwa sababu wewe ni mgeni.
Lakini namba mbili, unapotoka katika kickboxing kuna ugumu fulani ndani ya boxing. Kwanza, aina ya upiganaji unakuwa ni tofauti, kwa sababu mtu wa kickboxing yeye yuko kwa ajili ya kupigana. Kuna maana unakuta wenyewe wakikutana kutoka kickboxing, hata ukiangalia fight za kickboxing, huyu anatoka huko, anatoka huko, wanakuja kupigana, wanakutana katikati. Watu boxing style yao wanacheza. Unaweza kaja na kukimbia, anacheza, anatafuta point. Sasa ni mchezo wa point zaidi. Kwa wakati mwingine kwa mwanzo na kwa wakati fulani mgumu zaidi, kwa sababu unataka kupigana, mwenzako anacheza. Kwa hiyo unakuta dakika mpaka dakika mwisho yeye anachukua zidi, anachukua point zaidi. Watu wanategemea ushindane, upigane, kwa hiyo inakuwa kina ugumu fulani, aina ya upiganaji unakuwa unasumbua kidogo. Kwa hiyo unatakiwa ucheze kwa muda fulani ili uanze kuzoeana, mwanze kwenda sawa. Lakini katika kickboxing, mtu wa boxing kuja kwenye kickboxing, ugumu anaoface wa kwanza ni mateke. Kwa sababu yeye anakuwa hana balance ya kupiga mateke. Unajua kwenye kickboxing kidogo miguu yetu inakuwa kidogo mipana kwa ajili ya kupata balance ya mateke. Kwenye boxing miguu inakuwa karibu zaidi. Kwa ukisimama miguu karibu zaidi na mtu wa kickboxing, yeye utakuwa unapiga mateke ya chini, utakuwa unadondoka kirahisi na utashindwa kujikinga kukwepa mateke, kwa sababu hatua ikiwa fupi kukimbia teke inakuwa ni vigumu, unapokimbia inakuwa ni rahisi kukupata. Lakini unapokuwa kwenye hatua ndefu ni rahisi kuvuta mguu mmoja na kuhamisha kwepa zaidi. Kwa hiyo formula inakuwa inawakataa zaidi. Kwa hiyo asilimia kubwa watu wa boxing walikuwa wakiingia kwenye kickboxing wanapigwa sekunde sana, wanashindwa kusurvive. Haijawahi kutokea au ni vigumu sana kwa mtu wa boxing kusurvive kwenye kickboxing. Lakini rahisi wa boxing kusurvive kwenye kickboxing ni ngumu sana sana, kwa sababu hata ukingaji wa mateke yeye kwa kutegemea ngumi inakuwa ni rahisi, vifuti hawezi kukinga.
Mtu wa survive kwenye kickboxing.
Kwa hiyo ni hard sana, ni vigumu sana. Sema kama bado mdogo anaweza akachukua nafasi ya kuweza kujifunza mateke kwa muda fulani, baadaye akaja kuwa vizuri. Lakini kama atakuwa kidogo umri mkubwa, kwanza hata flexibility anakuwa hana mateke, kwa kidogo inakuwa ni ngumu zaidi. Lakini all in all, lolote inawezekanika, ni swala la mtu mwenyewe kuamua. Ninachoamini chini ya jua hamna linaloshindikanika. Yaani nini unaamua na wakati gani unaamua na unaamua kwa nani na mwalimu gani anakusimamia. Inawezekana. Kanda Kabongo alikuja hapa anacheza boxing. Lakini naweza kumswitch nimbadilisha akaja kucheza kickboxing na akaja kuwa bingwa wako, akachukua mikanda mingi kwa sababu alikuwa na moyo tayari wa kutosha. Kwa kila kitu inategemea na mbinu na maarifa ambayo anatumia.
Hapa umetueleza watu wengi ambao umewaibua zaidi ya 10, lakini wote waliowataja wengi ni wanaume, mwanamke ni mmoja. Pongezi kwako, maana sikusubiri mtu akifa kumuibua Pendo Njau.
Ulimkuta wapi? Ikawaje mpaka leo hii Pendo Njau kusema kweli ana heshima ya kuwa mwamuzi bora na kwenye star kweli kweli.
Kaja kwa star. Kaja kwa star.
Ulimtoa wapi huyu mpaka leo anakuwa star kiasi hiki?
Unajua Pendo Njau alikuwa ananifuatia stori zangu akiwa tangu kwao kwa Moshi Arusha. Kwa alikuwa anaona kwenye ma TV kipindi kile ananicheka, anafuatia. Kwa alikuwa na hamu, alikuwa anavutiwa na mchezo, alikuwa anavutiwa na jinsi ninavyocheza. Kwa alipotoka kwao kuja Dar es Salaam katika kutafuta maisha, ndio alinitafuta. Alinitafuta bwana, akanielezea zile shida zake. Na mimi nilipomcheka kwa sababu alikuwa umri mdogo, yaani nimeona ni mjasiri. Kitu cha kwanza nilichokifanya, mara nyingi watu wengi wanajaribu kwanza kwa test. Kwa nilimchukua, nilimpeleka kule beach, Coco Beach, nikampa mazoezi ya kujaribu kukimbia kwenye mchanga, nikamwona kujituma, nikamjaribisha kupigana na watu ingawa hajui style. Kwa niliona ana kitu kile ambacho ana moyo, ana uwezo huo. Kwa hiyo nilivutiwa na ile moyo wake, nilivutiwa na ile jitihada yake, na ile ilipelekea kusema kwamba okay, unaweza, na nikaamua sasa kumkaribisha kwenye gym rasmi na kuanza kumfundisha pamoja na vijana wengine kama ambavyo nilifanya kwa kina Kanda Kabongo, kina Shida na watu wengine wote. Na kweli aliweza na iliwezekanika. Na hata hivyo nilimpa nafasi moja nzuri sana, nimeonyesha na watu wangu wa Japani, nilikuwa mchukue, nilikuwa mchukue, alimpenda sana, alimkubali sana.
Okay.
Kwa alipata fursa kwenda kuishi Japani na kupigana kule. Kitu kimoja ambacho kilimwangusha bahati mbaya kuja kupata matatizo ya tumbo, majua matatizo ya wanawake tena. Kwa tumbo likawa linamsumbua sana, kwa hiyo kwa ile ikawa ni ngumu kwa sababu ukishaingia katika management na nini, unajua kusema unaandaliwa mechi nini, afu dakika ya mwisho una matatizo ya tumbo.
Akaruzi kwa kiasi fulani. Yeah.
Kwa hiyo tujaribu kuhangaika na matatizo ya tumbo, kuangalia tunaweza kutatua vipi, lakini ilichukua muda sana kuweza, kwa sababu alikuwa na chango la tumbo ile ambalo lilikuwa linamsumbua sana. Kwa hiyo ndio ilimsababisha hata hapa baadaye akawa haonekani ulingoni mara kwa mara, kwa sababu mwingine na mechi hapo tatizo linamjia. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuja kumletea matatizo, lakini Pendo alikuwa ni mwanamke ambaye ni mjasiri, ni mwanamke
Kwa maana kwamba kama sio hii leo hii Pendo angekuwa
alikuwa ni bingwa wa dunia, afu na ambao kwa labda angekuwa tayari kuwa anaishi hapa, labda angekuwa anaishi nje hapa, angeweza kuwa labda na asiti zake na vitu vingine. Alikuwa ni mwanamke mjasiri, alikuwa na uwezo, alikuwa anaweza sana sana, alikuwa anaweza sana. Kwa sababu mfano alishapiga mabingwa wengi kutoka Kenya, kina Rukia sehemu mbalimbali, kina Sara Alex hao kutoka nje. Kwa hiyo alikuwa anaweza, mfupi alikuwa anaweza.
kwa namna moja ama nyingine, au wewe ulimshawishi kuingia kwenye uamuzi, kwa sababu naamini kwamba kuwa muamuzi kwa shida ambayo umeisema ni tofauti na ambavyo anakuwa anakwenda kupambana mwenyewe, kwa sababu anasema sehemu ambayo hauruhusiwi kutegea ni kwenye ngumi. Kwenye mpira unaweza ukampasia mtu tena umecheza wewe mwenyewe fyongo, afu kawacha huko wapambane wenyewe, wewe ukabaki kutulia unasubiri uletewe.
Unajua Pendo alikuwa ni mjasiri sana. Acha mbali kickboxing, Pendo nilimshawishi pia akacheza boxing. Na aliwapiga wote. Hajawahi kupiga kwenye boxing, aliwapiga mabingwa wote, wote kila mabingwa wengi aliwapiga. Na alikuwa bingwa pia katika upande wa boxing. Lakini pia alipotokea hata fursa ya urefarii, kwa nikamshauri pia baada ya kutoka matatizo ya tumbo, na kwa sababu anapenda boxing, kwa nikamshauri kwamba pia ingia pale, kwa sababu tujua tuna mahusiano mazuri kina Mlundwa nini, kwa kina Manuel Mlundwa, nikampa majukumu yao, amsaidie kumsimamia, akamsimamia na akaja kuwa refarii bora kama unavyomuona, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapenda sports, alikuwa anapenda sana sports. Na bahati nzuri nilimpata Kanda Kabongo pia ambaye alikuwa ana support. Kanda Kabongo alikuwa anakimbia naye asubuhi, anamwamsha asubuhi. Pendo wakati mwingine anajifunga ndani, apokee simu. Kanda Kabongo yuko mlangoni, anagonga mlango, anamshika babana, anakimbia babana, anamshika. Yaani nilikuwa na company nzuri sana, nilikuwa na company nzuri sana ambayo walikuwa wanashikana, walikuwa wanapendana, walikuwa na mapenzi ya ukweli, walikuwa na umoja wa kweli.
Akakuiva.
Kwa hiyo ile timu nzima ilikuwa ni timu work nzuri sana ambayo ilifanya makubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa inaweza kufanya mambo makubwa zaidi na zaidi ambayo yalifanyika.
Miaka yenu boxing, kickboxing ilikuwa ni Manzese, TPA huko, lakini sasa hivi tunazungumzia Mlimani City, tunazungumzia Masaki ngumi. Kaseba.
Na yote nipende kwanza kushukuru, cha kwanza baada ya serikali kuamua kusupport michezo. Lakini kikubwa hatuwezi kufanya yote hayo bila kuwa na mdhamini.
Hakika.
Kwa hiyo udhamini wa Azam ndio umeleta maajabu na umeleta mapinduzi makubwa sana. Tulishazoea miaka nyuma watu wanakesha kumwangalia Tyson.
Yeah.
Lakini leo hii watu wanakesha Lewis na watu wengine, lakini leo hii tunakesha watu kwa sababu ya Azam.
Lennox Lewis.
Watu wanakesha mpaka asubuhi kwa sababu kuna Azam. Watu wanaangalia ngumi leo imefika mpaka vijijini, polini huko. Watu wanazungumzia ngumi. Watu wanajua mabondia, mapolini. Sisi ambao tulipata bahati ya kujulikana kupitia tu hizi magazeti na radio, vitu vingine vidogo vidogo kama hivyo. Lakini leo hii fikiria kama mimi naweza kujulikana Tanzania nzima, kipindi hicho hakuna media, hakuna support. Je, jiulize wewe sasa hivi ambaye Azam wapo, unaweza kujulikana vipi? Unaweza habari yako ikafika umbali kiasi gani?
Sababu leo hii Azam unazungumzia Uganda, unazungumzia, yaani unazungumzia dunia nzima wanaifuatilia Azam. Kwa hiyo wana fursa kubwa sana, wanatakiwa hii support, na waishukuru sana Azam kwa kujitolea. Azam ina uwezo wa kufanya vitu vingi. Kwa leo Tanzania wamepata bahati ya Azam, waitunze, wasiichezee.
Wasichezee.
Unajua unaweza kuwa na shilingi nauli ya gari, hautaiona thamani yake, siku ikipotea ndio utapojua vichochoro vyote. Unajua kwamba kutokea Tabata kwenda wapi, kumbe kuna kichochoro kinatokea hapo mpaka unafika Tabata, na utajua utapo baada ya kufika.
Kwa sababu hapo nauli
Lakini ukiwa na nauli unaona rahisi, kwa sababu unalipa kwa dada umekaa tu unafika. Kwa hiyo Azam utaweza kuiona kawaida sasa hivi kwa sababu uko nayo. Ile itakapopotea ndio utajua. Juzi kama mnavyoona, kwa sababu sio siri, mmeona miamba imeyumba, yani mambo yamepotea, pamba zimekufa, ubabe umekufa, kila kitu kimekufa, watu wamepoteana.
Yeah.
Yaani watu wamepoteana kweli kweli.
Kama mwenyekiti sasa hivi, sasa mnajipanga vipi kurudi? Wewe ndo mwenyekiti, na hasa kwenye upande wa kickboxing Kaseba, au ndo kickboxing imekufa kabisa?
Kwanza ndani ya nafsi yangu, yaani naamini kickboxing inaweza kufunika michezo yote. Yaani kusema kweli, sinaongelea mimi ni mwenyekiti wa mabondia
Yeah. Ni baba wa wote,
baba wote, lakini pia niko katika kickboxing kwa sababu ndio msingi wangu, ndio asili yangu.
ndo baba mwenyewe
Yaani naamini, sijui kwa nini naamini kickboxing inaweza kufanya mapinduzi makubwa sana. Tukausimamia vizuri, unaweza kufanya vitu vikubwa. Katikati tulipata support nzuri sana ya kickboxing, kuna watu wakuja kuwekeza. Lakini kitu ambacho nasikitika wanajutia, nadhani haikupata watu sahihi wa kuamua kuishikilia ile kickboxing na kuiendeleza. Walifikiria zaidi matumbo yao, walifikiria zaidi maslahi yao badala ya kufikiria maslahi ya wote. Nimejaribu kuwa naongea na kujaribu kuwashauri kwamba ili tufanikiwe lazima kwanza tutengeneze maslahi ya wote. Turudishe kickboxing kwa pamoja bila kujali una maslahi nayo huna maslahi nayo, bila kujali huyu ni bondia wangu au sio bondia wangu.
kwa pamoja.
Wala tuseme tujifunze kupitia makosa yetu, tushikane, tupendane, ili tuweze kufanikiwa hili jambo. Na naamini Azam kwa kurudi kwake, Azam kwa kutaka kutoa support yake, na sisi tukajielewa tutafanya. Kama sisi tusipojielewa, Azam hata ikitia nguvu yake itapotea tu, kwa sababu itakuwa ni kazi bure.
Itakuwa ni kazi bure.
Lakini katika Afrika mimi naamini Tanzania inaweza kufanya vizuri sana na kickboxing. Naamini hivyo kwa sababu Kenya kulikuwa kuna kickboxing siku nyingi, lakini mimi ndo nimeisupport Kenya, nimeipromote Kenya, nimewaleta hapo. Uganda nimeenda mimi mpaka kutangaza kule Uganda, kuja kumpromote Golola Moses.
Golola.
Yaani wale mimi ndio nimewatengeneza, lakini sasa hivi wao ndo wanatamba duniani, wao ndo kila kitu, wao ndo kila kitu.
Course wewe ushakuwa ndo hivyo tena.
Hapo leo kickbox Tanzania imekufa kwa sababu ya ushindani, kwa sababu kutokuwa na upendo, kwa sababu ya uoga. Watu watoe uoga. Kushinda na kushindwa ni sehemu ya mchezo. Unashindwa leo, jipange, kesho utaamka utashinda. Kama unavyoona Simba na Yanga, leo anafungwa Simba, kesho anafungwa Yanga.
Inakuwa ni kama zamu kwa zamu.
Remember, hii ni game, this is a sport, kwamba vyovyote yanawezekanika. Ukapoteza leo ndio ilikuwa njia nzuri ya kunyanyuka zaidi kesho. Kwa wote tuweze tushirikiane bila kujali, wala sikuongopee mtu, wala sikuongopee mshabiki. Kwamba ukianguka umedhalika, hakuna. Ukianguka ni sawa na kushindwa kufanya ufanisi vizuri katika kazi yako. Kwa unajipanga vizuri ili urudi vizuri, uitengeneze kazi yako iwe bora zaidi. Kwa kuanguka, kushinda, kudraw ni sehemu ya mchezo.
Ukipiga kama umeshinda na ukishinda kama umeshinda.
Umeona Mandonga anapiga za kela kwa sababu kashakubaliana na hiyo.
Si umesikia nimekwambia Mandonga, ukipigwa kama umepiga na ukishinda kama umeshinda.
Na ndio maana mpaka sasa hivi anafanikiwa kwa sababu yeye ana habari, anachoangalia mshiko anaotengeneza. Na ndio tunachohitaji.
Na kutoa burudani kwa watu.
Tusiishi kama movie kama Van Damme anapiga kijiji kizima.
Haiwezekani.
Tuishi ingawa basi kama Bruce Lee, Bruce Lee akipiga timu mpaka anakimbia.
Kwa kuhitimisha, hivi ni kwa nini hili swali? Kwa nini watu wa ngumi mara nyingi Kaseba wanaopigana, acha wadhamini au sehemu mchezo utakapoenda wapiganaji wenyewe, kwa nini wanatokea hapa kwanza kwenu Mwananyamala, Manzese, kule Mtogole yote, Tandika, Keko, Temeke?
Keko
Kwa nini sio Stabei? Kwa nini sio Masaki? Kwa nini sio Mbezi Beach? Kwa nini sio Tabata?
sio panga.
Kwa nini sio Upanga? Na mwanzo hapa umetuambia watoto wa Upanga walikuwa wanaonewa sana mayai mayai, mami I'm going nini, wale wakunda na chocolate, basi la yellow lile.
Mayai, chocolate nini? Unajua, yaani tuongee ukweli. Kwanza kabisa boxing ni mchezo wa walalahoi.
Ndio.
Kwanza cha kabisa. Yaani tuongee, tuweke kila kitu fact. Boxing ni mchezo wa walalahoi. Boxing ni mchezo wa watu ambao hawana elimu kubwa sana.
Sio passion.
Ngoja kwanza. Boxing kabisa asili yake ni ya watu wa lalahoi. Boxing ni ya watu ambao hawana elimu kubwa sana kivile.
Yeah.
Boxing ni ya watu yani kutokana na kutokuwa na maisha makubwa sana, kutokuwa na elimu kubwa sana, hii imewajengea watu kuwa na ujasiri. Unajua ukishakuwa maskini Ukishakuwa una njaa, una uwezo wa kufanya jambo lolote. Kwa hiyo muombe njaa na maisha yanabadilika.
Ndio maana nasema adui yako muombe njaa, na shida huleta maarifa.
Inawezekana kama muombe njaa kesho kaja kugeuka kaja kuwa sasa zaidi yako, kwa sababu njaa yake akitumia vizuri sasa anaweza akamletea vizuri, wakati wewe umeshajisahau inawezekana ukadondoka.
Utajua hujui.
Kwa hiyo yale maisha ambayo mtu anapitia yanamsababisha anakuwa mjasiri, anakuwa roho ngumu, kwa sababu tangu anakula, tangu anaishi anakula kwa shida, anakula kibabe, wakati mwingine kwa sababu hicho kidogo inabidi mgombaniane. Kwa hiyo kikomando, kwa hiyo isaidia kwa jengo la ujasiri fulani.
Inakuwa kikomando
Kwa hiyo ilipokuja kutokea fursa kwamba kuna sehemu ambayo naweza nikapigana nikapata pesa, kwa hiyo kwake ilikuwa ni rahisi kumpa ule ujasiri wa kuchukua yale maamuzi, kwa sababu anataka kuishi, sababu anataka kukaa, sababu anataka kula. Kwa hiyo iliweza kumrahisisha yeye kuweza kujiingiza katika yale mazingira bila kujali nitaumia, bila kujali nateseka, bila kujali nakimbizwa kutoka hapo mpaka Kimara mpaka wapi, bila kujali cheka na bebetwa matairi, kwa sababu anaamini hii ndio sehemu pekee yake ya kuweza kusurvive.
ndio division yake.
Sasa leo hii mtu wa Oysterbay, mtu wa Masaki, mtu wa Upanga anakula mboga saba, yeye anajiuliza kwa nini nikaumie?
Mboga saba kujisevia, wakati kwako ugali dona bamia.
Kwa nini nikaumia, unajua? Kwa bahati yenyewe kuipata, yenyewe mnaweza mkamix kibao. Sasa mtu anapiga hesabu kwamba da, sasa kwa nini nikapigane nikaumie nini?
Niende nikafumuliwa ubongo kweli, maana ngumi zile kuna
Kwa sababu zile ngumi zile, cha kwanza kabla hujajua kupigana lazima ukubali maumivu. Yaani kabla hujajua kupigana kwanza kupiga. Ndio maana watu wengi kwenye box, unajua boxing ni mchezo wa hatari wakati unaanza. Sio mchezo wa hatari wakati tayari umeshaanza kuumia hiyo. Ni sasa hata hizi silaha. Unajua kila kitu ni hatari, kila kitu ni hatari, hata hizi kuchimba madini, kila kitu ni hatari mwanzo. Sasa wakati unaanza pale watu wanajifunza kupigana, kwa pale kuna ngumi nyingi sana za maumivu unazosikia, kwa sababu hujui kukwepa, hujui kukinga, hujui kukimbia. Kwa pale kuna maumivu mengi sana. Sasa leo unarudi nyumbani una kidonda umechanika, mwana anakuuliza mama, sana what's wrong with you? Nini umeumia? Oh, boxing. Boxing ni kitu gani? Ujambazi tu. Mwenyewe tunaanza kupigana mwanzo, wanakuambia wewe unaweza kupigana na mtoto wa kiuni.
Mimi kasema nikushukuru sana mwanangu, umetisha sana.
Nashukuru sana. Sawa.
Edita wangu Sara, kuanzia leo ulikuwa unaniambia utakuja kujifunza mambo ya boxing. Kaa hapo hapo, tulia, ongeza bidii kwenye kuedit. Umesikia kwenye kwanza utafumuliwa sana, utajikuta ubongo unayumba. Kaa utulie, kipato unaingiza. Huku kwingine tuachie sisi wenyewe. Si umeona wewe? Beautiful Kanyigo Sports Lady Teams Okarugira, nilikuwa naye kwenye exclusive na champions wa kickboxing, si mwingine ni Japhet Kaseba, na ametueleza mengi. Nafikiri umeweza kujua kickboxing ilianzia wapi, iko wapi mpaka hivi sasa, nini kinaendelea na ngumi kwa ujumla. Kama unataka kujiunga ngumi, basi umeyasikia huku wale wenzetu. Haya bwana, umeyasikia mengi, lakini nikwambie kwamba usiendelee kubanduka, bado Viwanjani inaendelea mpaka hapo saa 6 kamili.